Sasa usije kasema babu haisikiki huku babu.
Karibu Mheshimiwa Rais, karibu sana mkoa wa Pwani Kibaha.
Babu, niko na katakata basi zingine zile. Sawa?
Kina mama vigelegele, kina mama vigelegele. Mheshimiwa Rais yule anakuja sasa, vigelegele kina mama. Bendera juu, bendera juu, bendera juu. Cheza, cheza, cheza msanii Mheshimiwa Rais we. Dr. John Pombe Magufuli oye! Bado sijaona bendera kina mama, bado sijaona bendera. Bendera nyingi, Mheshimiwa Rais aje, bendera nyingi.
Pia kelele nini?
Kina mama oye! Bendera juu, bendera juu, bendera juu. Tuinue bendera zetu tumpokee Mheshimiwa Rais. Tuinue bendera zetu tumpokee Mheshimiwa Rais.
Ngora. Yule msenge nampa mic anasema yuko mbele. Kengele. Kwanza mic zote nazo mfukoni, nataka kae nazo yeye. Sasa naye professional tayari hiyo.
Asante, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Bendera inua juu, tumpokee Mheshimiwa Rais. Sogea hapo, sogea hapo.
Wayo. Wala huko. Wazalamu.
Ya. Ongeza namba 2. Ya. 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 Mwisho tuko vizuri? Ya. Ya. Ya.
Umeme, maji kila sehemu, flyover wazione, ndege zilizojazana nazo hawazioni, ajira kwa vijana nazo hawazioni. Ye Magufuli tembo, tayarisheni tembo, Philip Mangula tembo, Mama Samia tembo.
Mama, kina mama, mikono juu, bendera zetu inua juu. Bado sijaona TRC mpo? Asante, nimewakubali. TRC mpo? Mheshimiwa Rais amewasikia. TRC mpo? Asante sana. Niwakumbushe kwamba huu ni ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge, ujenzi ambao mzalendo namba moja wa nchi yetu Dr. John Pombe Magufuli amesema hizi fedha za walipa kodi wa Tanzania hapana kutumika vibaya, zinakwenda kujenga reli ya kisasa ya standard gauge. Leo hii Soga inaingilika hadi raha. Tumpigie makofi mazuri Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais anakuja, mikono juu, bendera juu, tuinue. Tumpokee Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, rais ambaye anakuja kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais anakuja kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Alisema nitajenga reli na kweli amejenga reli ya kisasa ya standard gauge. Kwa kweli Mheshimiwa Rais umetuheshimisha sana Watanzania. Karibu sana baba kwa wanapwani na wanakupokea namna hiyo. Wanapwani, mikono juu, bendera zetu juu. Magufuli oye! Bado sijasikia Magufuli oye! Mheshimiwa Rais anakwenda kusalimiana na viongozi mbalimbali.
Yeah.
Mkurugenzi azungumze alafu azungumze na waziri.
Mkurugenzi Kadogosa, Kadogosa, kokote ulipo Kadogosa. Hii hapa. Anza hapo tutampa waziri. Kwenda moja kwa moja.
Mheshimiwa Rais, karibu sana TRC. Hapa maeneo tuliopo ni maeneo ya Soga na hii station ni station ya Soga. Najua Mheshimiwa Rais, kesho nitatoa taarifa kamili kwa ajili ya ujenzi wa loti ya kwanza na ya pili, lakini kwa sasa hivi najua kwa muda nimpe Mheshimiwa Waziri ili aweze kukukaribisha. Asante sana.
Soga woye! Pwani woye! Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu sana. Hapa ni Soga kwa ndugu zangu Wazaramo. Soga woye! Mheshimiwa Rais, nakuja mara nyingi hapa, lakini leo nilipofika nilikutana na dada zangu Wazaramo, tukakubaliana, wameomba treni itakapoanza wabebe wote waende Mwanza. Soga oye! Mheshimiwa Rais, sina maneno mengi sana, lakini wamekuja kukupokea. Unaweza ukawasalimia Mheshimiwa Rais kwa heshima na taadhima. Karibu sana.
Hebu nipe kiongozi wa kijiji cha hapa wazungumze shida yao.
Ninaomba kiongozi wa kijiji cha hapa au mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya kama yupo.
Kiongozi wa hapa kama ni diwani ni nani aje aeleze shida za Wanasoga.
Shika hapo. Jitambulishe jina, wewe ni nani?
Kwa jina naitwa Ramadhan Kilongola Chezeni, mwakilishi wa wananchi wa kata ya Soga. Mheshimiwa Rais, awali ya yote kwanza nikushukuru kwa maamuzi yako ya kuja kata ya Soga, wilaya ya Kibaha, mkoa wa Pwani, kuja kuitembelea reli yetu ambayo kwa kata ya Soga tunasema kwamba tumepata bahati nzuri reli hii kupita kwenye kata yetu ya Soga. Mheshimiwa Rais, karibu sana. Magufuli oye!
Unachelewesha. Nimesema taja shida za Wanasoga.
Mheshimiwa Rais, shida zetu kwa kata ya Soga. Mheshimiwa Rais, tuna tatizo kubwa sana la mgogoro
Nani mwenyekiti wa kijiji hapa?
shamba la Mohamedi.
Nani mwenyekiti wa kijiji hapa? Wewe ni nani? Ni mwenyekiti ni nani? Diwani wa chama gani? Sasa mbona hujielezi vizuri diwani? Haya, eleza shida za Wanasoga.
Sawa. Mheshimiwa Rais, kata ya Soga tuna mgogoro mmoja mkubwa sana wa muda mrefu. Sasa hivi takribani miaka 10. Ni mgogoro kati ya Mohamed Enterprise na vijiji vitatu vya kata ya Soga. Mheshimiwa Rais, mgogoro huu kwa kweli unasababisha kwamba wananchi wa kata ya Soga wa vijiji hivyo vitatu washindwe kufanya vitu vyote vya kimaendeleo, kwa sababu kila wanapojaribu kulima, kila wanapojaribu kufanya jambo lolote la kimaendeleo, huwa tunasumbuliwa sana na wenzetu hao wa Mohamed. Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana kufika kwako leo, tunajua kwamba wewe ndio mkombozi wa wanyonge, na mimi nakuita kwa jina la Hondo Hondo, mlezi wa wana. Tunaomba ili swala kama limekufikia, kama halijakufikia, basi nakuomba sana ulichukua ukalifanyie kazi. Tuna shida sana, tunateseka sana kwa shamba hili. Viongozi wengi wamekuja hapa, lakini mpaka sasa hivi hatujapata uvumbuzi. Mpaka sasa hivi kwa maelekezo tuliyopata, tuelekee si wapi mahakamani. Kweli taratibu zinachukuliwa, lakini bado tunaona kwamba tutapata usumbufu sana na wananchi wanashindwa kufanya shughuli za maendeleo kwenye vijiji vyote hivi. Mheshimiwa Rais, kilio chetu ndio hicho.
Haya, asante. Kilio kingine, mwanamama mmoja aje hapa aeleze shida za hapa. Karibu mama, njoo tu mama, njoo.
Mimi kwa jina naitwa Rehema Hassani Muhamedi, ni mzaliwa wa Tabora Isevya. Hapa nimehamia Vikuge kwa maisha, kutafuta maisha. Mimi kero yangu mheshimiwa, kero yangu mimi nakaa Vikuge. Vikuge umeme umeisha Ngoingo. Kutoka Ngoingo kwenda kule kwetu maji hamna, umeme bado. Wenzetu wamependelea nguzo, sisi bado hatujafikishwa nguzo. Mheshimiwa, tunatumia visima vya ringi. Watu wananyea maji visima, wanatupia takataka. Inaingia mashine inatoa maji, tunaendelea kutumia. Mheshimiwa, naomba nisaidie swala hili mheshimiwa. Wajukuu wanaumia na mapunye kichwani. Bado tunajitisha ndoo kichwani mheshimiwa. Egese lolo lolo naligwa lolo wizaga. Na haya lolo lekanaje na kamwele mheshimiwa akusaidie.
Haya, Soga oye! Asalamu alaykum. Amjambo ndugu zangu, marahaba. Ndugu zangu, kwanza nawapongeza sana wananchi wa Soga. Kwenye miaka ya 2015 mlituchagua ili niwe kiongozi wenu, lakini mkamchagua mbunge na mkamchagua diwani. Hapa nimekuja na viongozi mbalimbali. Ninaye mkuu wa mkoa wa Pwani, ninayo mbunge Koka, ndio jimbo lako ili ni la nani jimbo? Yuko wapi Amoni? Hayupo, ameingia mitini. Si ndivyo mnavyosema? Mimi sijasema. Tuna mkuu wa wilaya ya Kibaha, tuna mkuu wa majeshi Jenerali Mabeo, tuna IGP mkuu wa polisi Tanzania, tuna mkuu wa usalama ndugu diwani, tuna mkuu wa immigration Mama Anna Makakala, tuna waziri wa mambo ya nje Profesa Kabudi, tuna waziri wa maji Profesa Mbarawa, tuna waziri wa TAMISEMI ndugu Jafo, tuna naibu waziri wa maji ndugu Oweso, tuna wakuu wa wilaya wako hapa mbalimbali na viongozi mbalimbali. Mimi nimefika hapa na wenzangu, tuna waziri pia wa ujenzi na uchukuzi na mkurugenzi. Nimefika hapa ndugu zangu, kwanza kuwasalimu, lakini nataka pia nikague maendeleo ya ujenzi.
Nimekagua kuanzia kule, sasa nataka nikague mpaka walikofikia. Lakini nawapongeza sana watu wa Msoga, kwanza kwa kukubali mradi huu na mnaendelea kuutunza. Msoga oye! Ninafahamu shida zingine hazikuelezwa, shida mnazo nyingi. Hiki kijiji cha Msoga na ninyi mtahitaji shule, mtahitaji hospitali, mtahitaji maji na umeme pia. Sasa nawaambia ndugu zangu wa Msoga, nimeyaona. Nimeyaona hata yale ambayo hayakuzungumzwa nayabeba. Kuhusu hili swala la mgogoro wa ardhi, ninao viongozi wa mawaziri hapa, watalifikisha hili kama walivyolisikia kwa waziri wa ardhi, na nitamtuma atakuja hapa ili mkae naye mumsikilize, mueleze shida zenu, kwa sababu ardhi zote ziko chini ya usimamizi wa ardhi na usimamizi wa rais, chini ya sheria namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya vijiji namba 5. Watu wa Msoga mnaniroga. Ni kwa sababu ya umeme ndio maana hamtaki niongee. Kwa hiyo nataka kuwathibitishia ndugu zangu wa Msoga, hili la swala la ardhi tutalibeba na tutalisimamia, tutaona ni namna gani tunaweza tukalipatia majibu. Kwa hiyo nisingependa nitoe majibu leo. Au mbunge unalo majibu? Una jibu la hili mgogoro wa ardhi?
Unashughulikiwa Mheshimiwa Rais, na kwa sababu
Limeanza kushughulikiwa tangu lini?
unashughulikiwa muda mrefu sasa, kwa sababu tulimuita waziri wa ardhi alikuja na akasema analichukua, tukaja na naibu waziri vile vile wakalipokea. Kwa hiyo bado wanalo wao wizarani sasa, lakini kwetu sisi lishatoka Mheshimiwa Rais. Kwetu
Kwa hiyo unataka lishughulikiwe kwa miaka mingapi?
Mheshimiwa Rais, kwa
Haya basi, nimeshakuelewa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Soga, si ndio Soga? Mniachie nitalishughulikia mwenyewe. Lakini napenda pia kuchukua nafasi kuwapongeza sana makandarasi. Contractors, you are really doing a very good job. Wanafanya kazi nzuri, nimeona structure kule na nina uhakika kwenda mpaka kule mambo ni mazuri. Nataka wahakikishe wanamaliza mapema. Wananchi wa Soga na Watanzania wote wanataka waitumie hii reli kwa sababu ni muhimu katika maisha yao. Mradi huu unagharimu fedha nyingi zaidi ya trilioni 7.026, nafikiri sijakosea, zinahusisha huu mradi trilioni, na fedha zote hizi zimetolewa na Watanzania. Tunahitaji treni ya namna hii iwe hapa kama Ulaya. Mmekuwa mkizoea kuona treni za namna hii ziko kwenye TV. Sasa TV inarudi hapa hapa Soga, muwe mnayaangalia mambo. Treni hii itakuwa inakimbia kilomita 160 kwa saa. Kwa hiyo kuondoka Dar es Salaam kwenda Dodoma ni masaa tu. Na hapa lazima patakuwa na kituo cha watu mtakao kuwa mnaingilia ndani. Lakini kwa heshima kubwa ya watu wa Soga, ninataka waziri pamoja na mkurugenzi muhakikisha hapa mnajenga kituo cha afya, Ili panapotokea tatizo lolote wananchi wa hapa wawe wanatibiwa hapa, lakini muwe na huduma ya maji. Hapa ni rahisi kuchimba maji au kuvuta maji kutoka kwenye mto. Mradi kama huu mkubwa hauwezi ukapita bila hawa watu wakafaidika. Nataka wanapotaka kusafiri wanafika hapa wanakunywa maji, anayetaka kuoga aoge, wanaingia kwenye treni. Nataka hapa pawe pazuri, na hawa wananchi wenye uwezo wa kufanya biashara wafanye. Anayeuza matikiti maji yake auze, anayefanya ni hapa sipatakuwa na kituo, na kwa sababu patakuwa na kituo, hawa wananchi wafaidike na hii treni. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu wa Soga, mtoe ushirikiano mzuri, muhakikishe mradi huu unakamilika kwa ajili ya manufaa yenu na ya Tanzania nzima. Mimi ninawasalimu sana, nimewasifu kwa ushirikiano mkubwa. Mwaka huu tutaingia pia kwenye uchaguzi. Mchague madiwani wazuri, mchague wabunge, lakini na mimi ninajua utakapofika wakati kampeni zitakapokuja mtanisikia au nitakuja niwaombe kura wakati huo. Leo sikuja kuomba kura, leo sikuja kupiga kampeni, lakini niwapongeze sana Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, wanafanya kazi nzuri, wanawakilisha Watanzania vizuri. Ujenzi wa reli hii ni ushahidi kwamba wizara na watendaji wote wanafanya kazi nzuri. Mheshimiwa Waziri, fikisha shukrani zangu kwa watendaji wote wanaosimamia mradi huu. Mheshimiwa Kadogosa, kafikishe shukrani kwa mainjinia na watendaji wote wanaofanya huu mradi. Lakini pia nawapongeza sana contractors. I really congratulate you contractors. You are doing a very fantastic job. And it's my hope that you are going to finish this contract on time and if possible, later than that time which is designed to be accomplished. You are doing a very good job. Keep it up. Hapa nilikuwa nazungumza Kisukuma ndugu zangu. Basi mimi nimewasalimu, maombi yenu nimeshayasikia, nitakwenda kuyafanyia kazi. Mna shule hapa inajengwa au haijengwi? Imefikia wapi? Iko wapi? Imeshamalizika? Ina mpaka darasa la ngapi? La saba. Mwalimu mkuu yuko wapi? Mwalimu mkuu yuko wapi? Eh? Nani? Mwenyekiti yuko wapi sasa simuoni? Yuko wapi mwenyekiti? Haya, mumruhusu mwenyekiti aje hapa. Mwenyekiti njoo hapa baba. Wewe ndio mwenyekiti wa hapa.
Ndio.
Unawakilisha chama gani?
CCM.
Kweli eh?
Kweli kabisa.
Halafu na kaupara kama kangu eh? Haya, hebu eleza hiyo shule mlianza lini kuijenga?
Asante sana Mheshimiwa Rais, hiyo shule ya siku nyingi, lakini hiyo shule mpaka sasa ina changamoto nyingi sana.
Eh.
Kwanza nyumba za walimu hakuna, walimu hawaishi pale, kwa hiyo iko shule tupu tu na madarasa mengine yote yanavuja. Na habari hizo wilaya wanazo, lakini bado swala halijashughulikiwa.
Ehe. Hapa kuna kazi. Kingine naona wewe mwenyekiti unajua. Sogea kabisa tena hapo. Haya, shida gani nyingine?
Kingine Mheshimiwa Rais, changamoto ya maji. Maji kiukweli Soga yapo, lakini changamoto kubwa, bomba liotoka bomba kubwa kule Kongowe ni inchi 6 limemalizikiwa na inchi 3. Kwa hivyo sasa hivi vurumai ya Soga ni wengi sana, kwa hiyo maji yana shida nyingi sana Mheshimiwa.
Waziri wa maji, hebu njoo jibu hii hoja hapa hapa. Au Aweso yoyote. Kaa hapa mwenyekiti. Mwenyekiti wewe safi.
Mwenyekiti safi.
Soga oye! Soga oye! Mheshimiwa Rais, ni kweli kama anavyosema mwenyekiti, hapa liko bomba la nchi 6 ambalo linamalizikia na nchi 3. Na hivi karibuni hapa wananchi wameongezeka sana kwa ajili ya mradi huu wa maji. Sasa tutakuja kubadilisha hilo bomba litoke nchi 6 na limalizikie nchi 6 ili wananchi wote wanaoishi hapa waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Mtakuja lini?
Wiki inayokuja Mheshimiwa Rais tunakuja na pesa tunayo, tutafanya kazi hiyo mara moja.
Wiki inayokuja.
Wiki inayokuja.
Waziri wa maji oye! Na mimi kuhusu shida ya shule, njoo nitoe mchango wangu. Na mimi nachangia milioni 5 kwenye hii shule. Njoo hapa. Simama hapa hapa. Wizara ya Ujenzi mnachangia ngapi? Tunabanana hapa hapa. Haya. Simama hapa mzee, so, njoo hapa. Sasa subirieni basi na ninyi. Wizara ya Ujenzi mnachangia kiasi gani kwenye hiyo shule? Mabati yanavuja.
Mheshimiwa Rais, tutachangia mabati 100
Watachangia mabati, mtayaleta lini?
kwenye muda wa wiki mbili.
Wiki 2.
Wiki mbili, Mheshimiwa Rais.
Hebu andika mwenyekiti hapo. Wanaleta mabati 100 ndani ya wiki 2. Nani mwingine anataka kuchangia hapa? Koka, njoo hapa mbunge. Hii ndio safi. Tuchangie hiki kijiji.
Mheshimiwa Rais, kwa kazi yako iliyotukuka, mimi nachangia milioni 5 kuhakikisha shule inaendelea vizuri.
Safi sana. Inaletwa lini hiyo hela? Ndio.
Naomba hiyo pesa iko tayari kuanzia Jumatatu. Kwa hiyo uongozi husika wawasiliane na mimi, achukue namba yangu wawasiliane na mimi kwa ajili ya kupata hiyo pesa.
Uilete hapa hapa.
Haya, Jumatatu nitaileta kama ulivyosema Mheshimiwa Rais.
Asante sana mheshimiwa mbunge. Zimefika milioni ngapi? Milioni 10. Mwingine njoo hapa mheshimiwa.
Njoo, njoo, njoo.
Njoo tu. Na ole wako mwenyekiti ukazitafutie mwanamke. Hapo ndipo uta Na wewe si Mzaramu.
Mheshimiwa Rais, kwa majina naitwa Hawa Mchafu Chakoma, ni mbunge wa viti maalumu mkoa wa Pwani. Kwa heshima yako Mheshimiwa Rais, nitachangia kiasi cha shilingi milioni 1.
Ndio. Mheshimiwa mbunge wa viti maalum Pwani anachangia milioni 1. Asante sana mheshimiwa mbunge. Lini itakuja hiyo hela?
Mheshimiwa Rais, hata kesho.
Kesho.
Ndio.
Haya. Mwenyekiti unasikia? Haya, zimefika milioni 11. Nani mwingine anachangia? Haya, mbunge anataka kuchangia.
Mheshimiwa Rais, kwanza
Nataka mchango ya kuzungumza, utakuja mwenyewe kwenye mkutano.
Mheshimiwa Rais, nitachangia milioni 5
Anachangia milioni 5. Inakuja lini mheshimiwa?
hata kesho.
Wewe sema lini?
Kesho iko tayari.
Kesho. Haya, andika hapo.
Kesho iko tayari.
Milioni 5 zimeshifika milioni 10.
Wa 10 nimeajiriwa na mimi nachangia kijiji cha Soga kutokea Dar es Salaam.
Umechangia shilingi ngapi mama?
15,000 baba, hongera.
Asante sana mama, hii hapo ikabidhi. Unaitwa nani mama?
Naitwa Nami Mwamakula.
Naome Mwamakura.
Ndiyo baba.
Asante sana. Nani mwingine? Yapi? Mnachangia kiasi gani? Yapi? The representative of Yapi. Nani anayechangia, mwakilishi wa Yapi?
Nashukuru Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Mimi naitwa Emmanuel Godson Moshi, ni kiongozi wa subcontractors wadogo ambao tuna malori 1 2 3 tunafanya kwenye mradi.
Sawa.
Tunakupongeza, tutachangia milioni 1,500,000, lakini tunaomba utusaidie malipo bosi, yamechelewa sana.
Ndio. Hapa tumekuja kwa ajili ya kuchangia.
Haya, nimeshachangia lakini tusaidie.
Haya, milioni 1,500,000. Zimefika ngapi? Milioni ngapi? 17.5. Safi kabisa bwana Moshi. Haya madai mbaneni huyu waziri pamoja na mkurugenzi. Haya. Yapi contractors please.
Thank you very much. We contributed around 10 million for the school.
So you are contributing 10 million for the school.
Yeah.
Thank you very much. Yapi oe!
Okay.
Wamechangia milioni 10 kwa ajili ya shule ya hapa itakayojengwa.
Thank you, thank you.
Mheshimiwa Rais, kama mkurugenzi natoa 500,000.
Mkurugenzi wa TRC anatoa 500,000. Zimefika shilingi ngapi? Zimefika milioni 28. Mkuu wa majeshi, njoo hapa mchangie kwa niaba ya kamati ya ulinzi na usalama. CDF, kwa niaba ya wenzako wote.
Kwa niaba ya wenzangu nachangia milioni 1.
Anachangia milioni 1. Italetwa lini?
Leo hii.
Leo hii inaletwa milioni 1 kwa niaba ya wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Haya, weka hapo, jumlisha hapo. Nani mwingine ambaye anataka kuchangia? Nani? Aha.
On behalf of Yapı Merkezi, we are donating 20 million shillings more.
20 million more.
Yeah.
Thank you very much. Wamechangia milioni 20 zingine zaidi. Safi kabisa. Thank you very much. Ehe.
Ya, kwa jina naitwa Mhandisi Josephat Lutaiwa. Kwa niaba ya wahandisi washauri tunachangia milioni 5.
Sawa kabisa, consultant anachangia milioni 5. Wakora waitu. Hebu andika, zinaletwa lini?
Kesho.
Kesho.
Yes.
Haya, jumlisha hapo. Zimefika 54 milioni. Njoo tu baba, njoo.
Kwa jina naitwa Robert Pascal Kawindi, mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi, na mimi nachangia kwa ujenzi wa shule shilingi 200,000, nitaitoa tarehe 10 ya mwezi ujao.
Asante sana, asante sana. Ametoa 200,000. Andika jina lake hapo. Sogea hapa baba. Sogea hapa wakuandikie jina walijue. So, ehe, bado hapo. Njoo baba, njoo, njoo, njoo. RC, njoo usimame hapa, unachangia ngapi? Huwezi ukaongoza mkoa halafu ache kutuchangia kwa niaba ya wakuu wa wilaya wote na nini.
Mheshimiwa Rais, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Pwani tunachangia shilingi milioni 2 na kesho waje wachukue ofisini.
Haya, milioni 2.
Ndio.
Haya, uzilete, utume mtu azilete hapa akabidhi wasaini.
Kesho asubuhi Mheshimiwa Rais tutaleta.
Haya, asante sana kwa niaba ya viongozi wenzako wote. Asante sana. Ehe.
Kwa jina naitwa Selemani Rajabu Nyakusamaga. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mchango wako unaotufanyia sisi wananchi, hasa masubcontractor wadogo. Kwa niaba ya Seranya General Company Limited tunachangia shilingi 300,000.
Asante sana.
Njoo andiko jina, njoo andiko jina.
Basi unaleta na hiyo hela. Mpe CDF nani?
Wakuu wa vyombo wameongeza, zimetimia milioni 2,500,000.
Zimefika milioni 2,500,000. Asante sana. Jumlisheni hapo. CCM imekuja. CCM oye. Haya, moja tu. Asante sana.
Kwa jina naitwa Safina Alfredi, ni katibu wa umoja wa vijana wa CCM. Mimi binafsi yangu nachangia 20,000.
Asante sana, asante sana.
Kwa jina naitwa Hamisi Rajabu Bigo, katibu siasa itikadi na uenezi.
Haya, andika pale Safina. Ehe.
Nachangia shilingi 30,000.
Umesema nani?
Katibu wa siasa na uenezi wilaya ya Kibaha Vijijini.
Uenezi Kibaha vijijini. Asante sana. 30,000.
Mheshimiwa Rais, inaitwa Hamidi Rajab Shebuge, nachangia shilingi 100,000, nitaileta kesho asubuhi.
Shebuge anachangia 100,000. Asante sana.
Kwa jina naitwa Ruthi John Mtashaba, katibu wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Kibaha Vijijini, nachangia 20,000.
Umechangia 20,000, katibu wa jumuiya ya wazazi. Thank you.
Mheshimiwa Rais, naitwa Josephina Wazairi Gunda, ni diwani wa viti maalumu wilaya ya Kibaha. Nitaunga mkono juhudi zako kwa shilingi 100,000, lakini nitakuwa mfuatiliaji wa kuona hizi fedha zinatumika kikamilifu.
Safi sana, anachangia 100,000.
Mheshimiwa Rais, shikamoo.
Marahaba.
Mimi ni mtu naitwa Elia Bato Masumbigana, mfanyakazi wa Markets. Napata kipato cha chini sana, yeye anachangia shilingi 10,000.
Asante sana, umechangia shilingi.
Mheshimiwa Rais, ombi lako naomba nijiunge na Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Nipo chini ya miguu yako.
Haya, tunashukuru kwa kuchangia, Mungu akujalie.
CCM oye! Kwa jina naitwa Lemi Joel Ludovic, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibaha Vijijini.
Oye. Ndio.
Mheshimiwa Rais, nitachanga shilingi 100,000.
Asante sana, umechanga 100,000 mwenyekiti wa huyo Masai, sogea.
Kwa majina naitwa Mkolia Tunyoni Kalaita na mimi nakuja kuunga mkono hoja kuchangia shule ya Soga. Kwa niaba ya walinzi wa Star Warriors Company, na mimi nachangia 200,000 na nampongeza Mheshimiwa Rais. Sisi walinzi tumepata ajira na tunampongeza sana Rais, na kura yetu ipo kwako Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Haya, asante sana. Jina lako nani?
Mokoriani Tunyoni Kalaita.
Mkorayani Karaita, hivyo hivyo. Haya, andika jina lako hapa mama. Asante.
Kwa jina naitwa Hadija Kibwana, ni balozi wa kitongoji cha Abom Soga. Mimi nina uchungu sana na mambo ya elimu. Kwa hiyo mimi natoa mchango wangu 20,000 kwa hasila mama juu. UWT safi.
Asante sana mama, na uchungu na elimu umetoa shilingi 20,000. Asante sana. Asante sana.
Mwenyekiti, tukitoka hapa na kukabidhi hiyo pesa.
Haya. Jamani, najua wengi wanataka kuchangia. Basi itoshee hapa, wengine watachangia baadaye. Zimefika shilingi ngapi? Zimefika 58. Haya, njoo mama uchangie, labda unataka kumalizia hapo.
Mheshimiwa Rais, naitwa Butamo Nuru Ndalawa, ni mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Naomba tutachangia milioni 10 kupitia mapato yetu ya ndani, on source collection.
Asante sana Mama Diaro, unachangia milioni 10. Zinaletwa lini?
Mheshimiwa Rais, kwa sababu mfumo umefungwa, ukifunguliwa tu tutatoa hizo fedha.
Haya, jumlisha zote hapo. Zimefika milioni 68 na 535,000. Soga oye! Waliochangia oye! Kuna OCS hapa wa eneo hili au OCD? Hili eneo halina OCD, halina OCS, halina askari yoyote. Haya, sasa natoa maelekezo. Huyu mwenyekiti, hizi hela ziende benki ili kamati ya ujenzi ya shule zimepatikana milioni 68 na 535,000. Hizi fedha zisiliwe hata moja. Ila mwenyekiti huyu aliyekuja kutoa shida ya hapa, huyu mwenyekiti nimempongeza sana kwa sababu ameeleza shida za halisi za hapa. Hatuwezi tukamwachia akaenda nazo. Na hao watani zangu wa Zaramu, kesho utamuona na wanawake watano. Kwa hiyo ziwekwe benki leo, lakini zisimamiwe vizuri. Wanapohitaji kujenga wajenge. Wewe ndio OCS wa hapa au RPC? Ulichelewa, ulikuwa kwenye shughuli nyingine. Kwa hiyo muhakikishe zinatumika vizuri, isipotee hata senti 5. Siku tutakapokuja kufungua hapa, tufungue na hiyo shule ya milioni 68.532. Soga oye! Viongozi oye! Haya, ila huyu mzee nimpe na mimi hela. Njoo hapa wewe mzee nikupe na mimi hela tu, angalau ya kuhonga. Wewe si ni Mzaramu? Mimi nakupa hii ya kuhonga, hii nakupa yako. Wewe ni kiongozi mzuri, unaeleza shida za wananchi wa hapa. Hii hapa 30,000. Haya, hiyo ni yako, weka kabisa mfukoni. Msoga oye! Soga oye! Ndugu zangu, ninawashukuru sana, tuchape kazi, lakini pia tuzingatie swala la amani. Mkoa wa Pwani siku za nyuma ulikuwa haujatulia sana, na wale wabaya tulikuwa tunawajua. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu wananchi wa Pwani pamoja na Wasoga, tuzingatie amani yetu. Mahali palipo na amani pana maendeleo. Hapa tusingekuwa na amani, tusingeweza kupata hata hizi fedha za kuchangia. Leo zimepatikana milioni 68. Hii ni kwa sababu hapa ni pa amani. Kwa sababu contractors, ninatoa maagizo kwa waziri wa ujenzi na uchukuzi pamoja na mkurugenzi wa TRC wawalipe certificate zao subcontractors wote. Mfuatilie, hawawezi wakawa wanafanya kazi halafu hawalipi. Ninafahamu certificate za main contractor analipwa, Kwa hiyo na subcontractors nao walipwe. Ninaomba tutunze huu mradi, mradi ni muhimu kwa ajili ya maendeleo yetu. Tutunze amani yetu, tuchape kazi kwa sababu tunahitaji mazao zaidi. Tunahitaji kujitegemea zaidi. Masuala mengine ya changamoto tumeanza na hili, mengine tutayamaliza. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Soga, ninawashukuru sana, Mungu awajalie sana. Muunde hiyo kamati ya shule, viongozi wa CCM, mwenyekiti yupo, mkahakikishe hiyo shule inamalizika. Kwa makandarasi na subcontractors na consultant, thank you very much for the good job. I'm wishing you all the best, and it's my hope that this project is going to be accomplished probably before time. We need this project for the development of the country. It is a very big project, but we really need it now. But I have seen the progress. The progress is fine. It shows a good picture. And I think that I will have a nice time to discuss with His Excellency President of Turkey, my brother and my friend, to tell him the progress of the contractor from his country. But make sure that you finish the contract with the quality, but maintaining the time, if possible, before time. I will join you during the opening ceremony. Thank you very much. Ndugu zangu, asanteni wa Tanzania. Haya ni mafanikio yenu, na hii ndiyo Tanzania mpya tunayotaka kuijenga, Tanzania yenye maendeleo. Siku zote tunasema Tanzania ni tajiri. Huu ni ushahidi. Ambao hawaamini waje waangalie hapa. Tumeanza na hili, tunatengeneza Stiegler's Gorge kwa ajili ya umeme zaidi ya megawatts 2115. Tumeanzisha Nyerere National Park, tunajenga mahospitali, tunajenga mashule, tutaendelea kuitengeneza Tanzania. Nataka siku moja mtu anapoteremka Tanzania ajue ni kama ameteremka Ulaya. Hili nawahakikishia. Inawezekana wengine wakasema ni ndoto za mchana. Mimi siotagi mchana, usiku huwa naota. Nataka kuwahakikishia Tanzania mpya inakuja. Na ndio maana tunanunua madege, tunafanya nini? Yanawezekana. Kikubwa tusimame pamoja, tuchape kazi, hakuna vya bure, tutafanikiwa. Lakini pia tumtangulize Mungu wetu. Palipo na Mungu kila kitu kinafanikiwa. Na Mungu ametuokoa katika mambo yote. Ametuokoa corona, ametuokoa nini, ataendelea kutusimamia. Kwa chama changu cha Mapinduzi, tuendelee kushikamana kwa ajili ya kutengeneza uongozi ulio bora kwa ajili ya manufaa ya taifa letu. CCM oye! Ndugu zangu viongozi wa Pwani, ninawashukuru mpaka sasa hivi miradi hii kusimama bila migogoro ni kwa sababu pia ya uongozi wenu na kusimamia ulinzi na usalama. Tuendelee kusimama kwa pamoja, tuwe ndugu, tusibaguane kwa sababu ya makabila, dini au itikadi. Sisi wote ni wamoja. Tuzingatie amani yetu. Hili swala la ardhi, hatuwezi tukawa na mapori ambayo hayalimwi. Mwekezaji yoyote anapochukua pori ni lazima aliendeleze, na hiyo ndiyo sheria ya nchi. Huwezi ukachukua kila mahali una mashamba halafu huwezi ukayaendeleza. Kwa hiyo huyo mwenye shamba alilonalo mimi simjui, lakini mumfikishie huo ujumbe, na kwamba wananchi wa Soga wanahitaji ardhi kwa ajili ya kulima. Na mimi najua watani zangu siku hizi sio wavivu, wanachapa kazi. Kwa hiyo hili changamoto nimelichukua, mliachie, tutalishughulikia. Mungu ibariki Soga, Mungu bariki mradi huu mkubwa wa ujenzi wa reli. Mungu awabariki Watanzania wote, na Mungu wabariki wale wote wanaoshughulika na mradi huu. Asanteni sana.
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, tumpigie makofi. Bendera juu kina mama, vigelegele. Haya, tuna imani na Magufuli. Ah, oya, oya. Tuna imani. Asante sana.
Haya, asante, tunaomba wakandarasi wote waje hapa, lakini pia na maafisa wengine wa TRC wakandarasi mje hapa kupiga picha pamoja na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tafadhali naomba tuungane kwa ajili ya picha za kumbukumbu. Tuanze na picha ya kwanza, samahani, wakandarasi, contractors. May you please wait? Okay, we'll not okay. Sawa, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa mkoa wa Pwani, wakandarasi, tafadhali naomba tuungane kwenye picha ya kumbukumbu. Naomba tusogee upande wa kulia. Are you all right? Asante. Naomba viongozi wa Chama cha Mapinduzi tuipishe kidogo. Wataanza wakandarasi kwanza, alafu tutafuata makundi mengine. Tafadhali naomba tuanze, viongozi wa CCM tusogee pembeni. Twende haraka tuokoe muda. Viongozi wa chama tafadhali tusogee pembeni. Picha yetu ya kwanza, Mheshimiwa Rais anapigwa na wakandarasi, contractors and consultants, please. Oye. Oye. Naambia na subcontractors kama wako hapa jirani, tafadhali njooni muungane kwenye hiyo picha. Wakati huo nawashukuru sana wakandarasi, asanteni sana. Thank you so much, contractors. You may proceed to another timetable. Sorry, thank you. Na naomba viongozi wa CCM, viongozi wa Chama cha Mapinduzi tusogee tu na upande ule wa kulia. Viongozi wa mkoa wa Pwani naomba tusogee tu jirani. Tubalance picha viongozi wa CCM wengine wa upande wa kule wa kulia. Changamkeni basi, mko wachache mbona? Asante. Naomba viongozi wa mkoa wa Pwani tusogee. Asante. Pwani oye! Pwani safi! Asante, nawashukuru sana viongozi wa mkoa wa Pwani. Naomba sasa viongozi wa mkoa wa Pwani, nawashukuru sana viongozi wa CCM, viongozi wa mkoa wa Pwani tafadhali naomba tuungane, kamati ya ulinzi na usalama, viongozi wa wilaya, wakuu wa wilaya, wakurugenzi waliopo hapa, tuungane. Asante, karibuni, karibuni. Wakati huo naomba viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama tusogee. Pwani oye! Pwani oye! Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, hapo tumekamilisha. Viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wametangulia kwenye ratiba inayofuata. DJ, siku nyingine kuna ufunguzi, msijali.
Haya, asante. Asante DJ
Haya, TRC mmekubaliwa, njooni chapuchapu mje mpige picha.
Haya, Mheshimiwa Rais anasema TRC, picha yenu hiyo. Wana TRC wote sasa kazi kwenu hapo.
TRC, haya changamkeni. Sogeni wengine upande wa kulia kule, tuchangamke, tuchangamke. Changamke na tuokoe muda tafadhali. Haya. TRC oye! TRC safi! Wataweza kweli? Asante sana. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, haya ni maelezo Kwa maana ya ujenzi wetu. Ukiangalia sehemu ya kwanza hii inaelezea Mheshimiwa Rais, ukiangalia sehemu ya kwanza hii inaelezea reli ya aina tunayojenga kilomita 300 na mgawanyiko wake huo station 6. Hii ni station moja wapo katika 6. Tuna station ya Dar es Salaam inakuja Pugu, inakuja Soga, inaenda Ruvu, then Ngerengere, tunamalizia na Morogoro. Na Mheshimiwa Rais, station hii itakuwa na uwezo wa kuchukua watu 80 kwa mkupuo, maana yake wanaoingia na kutoka. Lakini vile vile station hii kazi yake nyingine, tuna track nyingine kwa upande ambao tutapanda, kuna nyingine tena tumejenga, kuna double track. Kwa maana nyingine ni kwamba hapa ni sehemu ya kupishania treni. Zinapokuwa inaweza treni ya mizigo zinapishania hapa. Treni ya Ruvu na treni ya Ngerengere zina facility ya mizigo, zina huduma za mizigo. Kwa hiyo tutakuwa na mizigo pale Ruvu ni kwa sababu ya mboga mboga, lakini vile vile kwa Ngerengere kwa sababu ya mizigo kuna ukulima pale. Lakini Mheshimiwa Rais, vile vile tuna marshalling ambayo iko Kwala, na yenyewe itakuwa ni kwa sababu ya kuunganisha treni zote. Mheshimiwa Rais, hapa wanatoa sehemu tu ya standard zilizojenga hapo ni standard gauge, lakini na kuna vitu ni tonnage, axle 35, lakini hapa ni progress ulipofikia kwa mwezi wa Mei. Ukiangalia hapa Mheshimiwa Rais, hii ndio overall progress, lakini kwa Mei mpaka sasa hivi mpaka jana tuko 82%. Kwa hiyo tumeshavuka hapo. Mheshimiwa Rais, hapa inaonekana namna ya mgawanyo wa kazi. Ukiangalia expert hapa ni 50 kwa 50. Kwa hiyo maengineer wetu na technician na Waturuki tuko 50 kwa 50. Ni kitu ambacho kimewashangaza sana. Nchi nyingi hata 10% hawafiki walivyotuambia wenyewe. Kwa hiyo wameshangaa. Lakini vile Mheshimiwa Rais, kwa maana ya loko sasa, Watanzania kwa 90% na expert ni 10% tu. Kwa hiyo wenyewe tunaendelea vizuri sana Mheshimiwa Rais. Hawa tunaozungumza hawa hapa ni wale ambao wanafanya kazi moja kwa moja. Ukijumuisha na subcontractor tuko karibia watu 8,000 kwa kipande hiki peke yake. Mheshimiwa Rais, hapa kuna station ya Dar es Salaam ambayo najua nitaelezea kwa kesho kwa vizuri zaidi, lakini hapo wanaelezea hapa ni Pugu. Katika kati ndefu zaidi kwenda chini, mita 70 kwenda chini, iko maeneo ya Pugu. Na hii unaona ni retaining wall kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna mmomonyoko ambao unaweza kuziba reli yetu. Mheshimiwa Rais, hapa tuko Soga, hii hapa ndio tuko hapa ndani. Kwa ndio station ya Soga, lakini sehemu zingine wanaonyesha namna tunavyotandika reli. Mheshimiwa Rais, ni vyema ukajua katika hapa tuna, ukiacha kuna huduma za jamii. Hiki hapa ni kituo cha polisi na kuna seli mle ndani. Seli mbili za wanawake na wanaume. Kwa hiyo tutakuwa na huduma za ulinzi. Lakini hii hapa itakuwa ni mgahawa au restaurant. Kwa hapa kwa wafanyabiashara wa Tanzania watakuja kupewa kufanya biashara. Hii itakuwa ni lounge. Hii sehemu yote hapa, lakini tiketi zitachukuliwa pale. Ukiingia mle kwa ndani kule kuna ofisi mbalimbali. Na Mheshimiwa Rais, ukishachukua sasa tiketi hapa, hapo una swap electronic. Sio tena mambo ya kusema kwamba si chola chola nini hapa, unaweka tiketi tungeweza kuonyesha, lakini una swap hapo unaingia. Watakao kuwa huku kwenye platform hii ni watu wenye tiketi, wengine hapa. Ndio Mheshimiwa Rais, karibu sana. Asante sana. Amina, amina, asante sana Mheshimiwa Rais.
Pale nani? Utauliza protocol.
Wakuu wa vyombo, mje mchukue chakula. Mmoja mchukue chakula jamani.
Chakula.
Kuwa na hiyo jua namna kuweka.